Leo naona niko peke yangu hapa. Naona mwenyekiti sijamuona. Sasa sijui nikianguka nani ataniamsha. Asante. Jana tulikuwa na somo moja ambalo lilikuwa linazungumzia juu ya kuwa barua. Mtume Paulo alisema sisi ni barua ambayo inasomwa na watu wote. Hili ndio somo ambalo tulikuwa nalo jana. Wewe ni barua ya namna gani? Je, watu wakisoma tabia yako na matendo yako, wakikuona muonekano wako, wanaweza kumtukuza Mungu? Tunaomba Roho wake Mtakatifu atusaidie na kutufinyanga tuweze kuwa na tabia nzuri ambazo zitaakisi tabia ya Mungu. Na kanisa letu liwe kanisa la mfano, livutie watu ili liweze kujaa. Na kila pembe unayopita watu waweze kusema kanisa hili ndio kanisa la kweli, ndilo linalomtangaza Mungu. Kwa hiyo waweze kuungana nasi. Leo tunapita kwenye kipengele kingine cha sala ya Bwana, nacho kinasema ufalme wako uje. Je, ufalme wa Mungu umo ndani yenu? Katika Luka 17 fungu la 21, ambayo ndio fungu elekezi, ufalme wa Mungu kuwa ndani yetu. Wakati nilipokuwa nina tayarisha somo hili, nikajiuliza kwamba ni wangapi ambao tunaposema ufalme wa Mungu wanaelewa. Najua wapo wengi wanaoelewa na wengine wanaelewa sana, lakini nikafikiri kwamba ni vizuri tuzungumzie ufalme wa Mungu, halafu ndio tuone kwamba unakaaje ndani yetu. Ufalme wa Mungu. Nilipokuwa nasoma tukaona kwamba ufalme wa Mungu ndio ufalme wa Kristo. Huo hakuna ufalme wa Mungu Baba na wala ufalme wa Kristo. Ufalme wa Mungu ndio ufalme wa Kristo. Na unapotaja ufalme wa Mungu unazungumzia juu ya ufalme wake Kristo. Na huu ni utawala wake. Ufalme ni utawala. Utawala wake, himaya yake, hata maisha yake. Na ufalme una na mfalme. Kwa hiyo mfalme ni Mungu mwenyewe akiwa na ufalme wake. Na ufalme huu upo kila mahali. Lakini una kasifa kengine ambayo ni sifa kubwa sana, ni wa milele. Tukisoma Zaburi 47 fungu la 2, naomba mwenyekiti wangu anisomee, macho yangu sio mazuri sana. Zaburi 47 fungu la 2.
47:2 Zaburi anasema, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
Ndio maana nakwambia uko kila mahali juu ya dunia yote. Mfalme wetu aliye mfalme mkuu ndiye mtawala wa dunia yote, na sio dunia yote tu, na mbingu yote. Kwa hiyo hili ndio eneo lake la utawala, dunia yote na dunia zote na mbingu zote. Hebu tusome tena Zaburi 103 fungu la 19.
Zaburi 103 fungu la 19 anasema hivi: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Ameweka, yeye anakaa wapi? Kwenye kiti chake cha enzi. Kiko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na anatawala
Vitu vyote.
vitu vyote. Sasa hivyo vitu viko wapi? Viko katika dunia nzima, katika dunia zote, vitu vyote. Kwa hiyo yeye ndiye mfalme. Zaburi 145 fungu la 13.
Zaburi 145 fungu la 13 neno la Mungu linasema, ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Wa zamani zote, vizazi vyote. Kwa hiyo tangu kuumbwa kwa dunia, vitu vyote baada ya hapo, yeye ndiye mfalme wa vyote, na huo ndio ufalme wake. Na ufalme wake, ufalme wa Mungu uko kwenye hatua mbili, uko kwenye hatua mbili kubwa sana. Hatua ya kwanza ambayo naweza kusema ni ndefu kwa kibinadamu, lakini hatua inayo ya pili ndio ndefu kuliko zote. Hatua ya kwanza au aina ya kwanza ni ufalme wa neema. Katika kipindi cha kwanza cha ufalme wake ni ufalme wa neema. Na huu ufalme wa neema umesisitizwa zaidi wakati Kristo alipokuja mara ya kwanza na kuendelea mpaka leo tuko kwenye ufalme wa neema. Ufalme wa neema umejaa mafundisho ya Yesu. Ndio wakati Yesu alikuja kuusisitiza, maana ulikuwepo. Na Yesu alipoanza kufundisha baada ya kubatizwa, ndipo msisitizo ulizidishwa pale. Mathayo 4 fungu la 17.
Mathayo 4:17 neno la Mungu linasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri, Na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Anasisitiza watu watubu. Sema kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Na hili hata leo lipo. Tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na Kristo alianza kutoa mafundisho ya kufafanua maisha yetu tunayotakiwa tuishi. Unakuta katika hubiri la mlimani, Mathayo 5, Mathayo 6, Mathayo 7, alitoa kanuni za ufalme huu wa neema. Kuna mambo ambayo Kristo alisisitiza pale: kuungama, kuzaliwa upya, kuokolewa kwa neema, kuamini na kujisalimisha. Haya ndiyo mambo ambayo yamesisitizwa. Na katika injili yake, katika ufalme wa neema, Yesu alipita huko na huko akihubiri na akitufundisha kwamba tuwajali wahitaji. Sasa ufalme wa neema unaendelea mpaka leo, na matokeo ya ufalme wa neema ni kuwaletea amani ulimwenguni mote watu wake. Kwa nini tunataka amani? Kwa nini tunataka matumaini? Tuwe na matumaini. Anasema huu ni ulimwengu wa fujo. Shetani analeta fujo. Wanasema ni ulimwengu wa wenda wazimu. Hata ukisikia vyombo vya habari mambo yanayotendeka unashangaa. Sasa Yesu alipita huko na huko na akatuachia hiyo kazi tuendelee nayo, ili tuweze kuwaletea watu neema, amani. Na kwa kulihubiri neno lake na kufuata tabia yake tunapata kuwaletea watu amani. Hata na sisi wenyewe tunakuwa na amani. Uinjilisti. Kwa hiyo ufalme wake ambao ni ufalme wa neema unatutayarisha tuweze kwenda kuingia kwenye hatua ya pili ya ufalme wa utukufu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu una hatua mbili: ufalme wa neema ambao umeanza tangu mwanzo mpaka Kristo atakapokuja mara ya pili, ndio unaishia pale. Sasa hapo unafuata ufalme wa utukufu. Kwa hiyo ufalme wa neema unatayarisha watu kuingia kwenye ufalme wa utukufu. Sasa tunatakiwa tuwe na tabia gani ambazo zinatupeleka kwenye ufalme wa utukufu?
Mathayo 7 fungu la 21 mpaka 22.
Mathayo 7:21 na 22 Mpaka 22 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Mpaka 22.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Kufanya mapenzi yake, kumwiga yeye alivyofanya, na sisi tufanye hayo. Ndio atakao tufanya tuingie kwenye ile hatua ya pili ya ufalme wa utukufu. Sasa kama nilivyosisitiza, kuna sifa za kuingia. Mathayo 25, tavumilia kidogo hapo, labda itakuwa ndefu kidogo. Mathayo 25 fungu la 34.
Mathayo 25 fungu la 34 anasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Endelea kidogo.
Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Natosha. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo inakupeleka kwenye ufalme wa utukufu. Na haya ndiyo Kristo aliyokuwa anayafanya, na huu ndio ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu ndio huu. Sasa ndio wajibu wetu, kwa sababu tunataka kuingia kule kwenye ile hatua ya pili ya ufalme wa utukufu. Na ufalme wa utukufu unaanza Kristo atakapokuja mara ya pili. Halafu unakwenda, tunamaliza milenia. Baada ya kumaliza milenia, nasema tunarudi katika dunia tukiwa na serikali mpya, na hapo mji mkuu wa serikali hiyo ni Yerusalemu mpya. Tunaendelea milele zote. Kwa hiyo ufalme wa utukufu sasa hauishi, unaendelea. Wakati ufalme wa neema unaishia Kristo atakapokuja mara ya pili. Sasa kwa nini tunazungumzia habari ya ufalme wa Mungu? Ikiwa tuna tabia hizi, tunafuata Kristo alivyofanya, kazi yetu kubwa ni kuondoa mizigo ambayo imewabana watu wake.
Na tunaona kwamba Kristo alipokuwa hapa duniani akitembea huko na huku, tunaonyeshwa mifano ya watu ambao walikuwa na mizigo, lakini aliwaondolea mizigo ile. Mtu mmoja ni Zakayo. Sasa watu wanashindwa kusema huyu Zakayo. Wengine wanasema mtu mfupi sana, ule ufupi hausai. Yaani hauna msingi. Msingi haupo hapo kwenye ufupi. Walikuwa wanamuelezea tu watu wajue, lakini msingi wa Zakayo sio kwenye ufupi. Msingi wa Zakayo ni ile shauku ya kutaka kumuona Bwana Yesu. Na kwa nini alitaka kumuona? Alikuwa na mzigo. Zakayo mtoza ushuru, mazingira yake yalimsukuma aibe, aonee watu, kwa sababu alikuwa anakusanya kodi, toza ushuru. Lakini pia Zakayo alikuwa tajiri. Sasa kuna vitu viwili hivi. Zakayo ana mzigo na amesikia kwamba Yesu anaondoa mizigo ya watu. Kwa hiyo Zakayo akawa na shauku kubwa sana kuonana na Yesu, lakini atamuona wapi? Maana yake Yesu amezingirwa na watu wengi, ni mkutano, kila anapokwenda watu ni wengi. Na nafikiri kwa ufupi ka Zakayo ndio kanakuja hapo kwamba sasa mimi nataka kumuona. Angekuwa mrefu sana angesema yule namuona, lakini Zakayo akawa ni mfupi, anaishia magotini. Sasa atamuonaje? Na yeye anataka kumuona, na kuna kitu kinamsukuma. Zakayo akaamua, ninataka nimuone. Sasa bahati nzuri mazingira yalikuwa yanaruhusu kwamba kuna miti mirefu. Mtu mzima kabisa ameoa na watoto, anapanda juu ya mti. Na Zakayo si kwamba tu anapanda juu ya mti amuone Yesu, lakini anataka kumwambia Yesu, unaniona nina matatizo. Bahati nzuri mwalimu naye alikuwa anaelewa, anajua kuna mtu ananitafuta. Makutano hawajui, wanamsukuma tu, safari iendelee iendelee. Anafika chini ya mti, anaangalia juu, anamtuliza Zakayo. Na hiyo ndio katika ufalme wa neema. Anamtuliza Zakayo, anamwambia Zakayo, shuka, leo nitaingia nyumbani kwako. Zakayo alikuwa ana mashaka, kwanza Yesu kuingia nyumbani kwangu, lakini Kristo akasisitiza kwamba nimekuja kwa sababu yako.
Akasisitiza, teremka, nataka kuingia nyumbani kwako. Zakayo akafurahi sana. Ndio kazi ya Yesu. Akateremka, akaingia nyumbani kwake, akamkaribisha. Sawa, hapa alikuwa na majitu mengine ananungunika nungunika huko. Hayo hatuyajali sisi. Tunachojua ni kwamba Yesu alimwambia wokovu umeingia wapi? Nyumbani kwako. Na unaweza ukaongezea pale, ufalme wa Mungu umeingia wapi? Nyumbani kwako. Ufalme wa neema umeingia wapi? Moyoni mwako. Lakini lazima tukumbuke, Zakayo ukaa tu nyumbani anangojea, sema Yesu akipita ataingia hapa. Zakayo alihangaika. Tungeweza kusema Zakayo aliomba sana, anataka kumuona Yesu, ana shauku ya kumuona Yesu. Kuna kitu kinamsukuma. Alimtambua Yesu kwamba ataondoa tabu zake. Kwa hiyo Yesu akaingia, akaongea, Zakayo akazidi kuungama. Sema, nina watu wengi ambao nimewakosea, nimewaibia, na hao nao wakumbuka, nitawarudishia. Mara ngapi? Alisema anawarudishia mara ngapi? Sasa mnaniambia wewe si una mic huko, sasa sisi hata tukisema tutasikia namna gani? Atawarudishia. Sasa mimi sielewi kwamba hivi Zakayo alikuwa na kumbukumbu ni mwambia fulani nini, yaani yeye akiiba anaandika. Lakini Roho alimsaidia akamkumbusha, mwibia fulani, asema nitawarudishia. Hata ile nia tu, kuna wengine aliwasahau najua tu. Lakini ile nia tu ya kusema huyo naye mkumbuka anarudisha, ile nia tu ikapokelewa. Huu ni mfano mzuri ambao unaonyesha sifa ya ufalme wa neema. Ndio tabia ya ufalme wa neema, unaondoa matatizo ya watu. Nikwambie, hata leo bado tuko kwenye kipindi hicho cha ufalme wa neema, na tunatakiwa mambo mawili. Moja, tujisalimishe, lakini pia ya pili, tuwashawishi wengine nao wajisalimishe. Sasa hivi nikitoka hapa, hayo niliyoyasema yataandikwa moyoni mwako, katika kumbukumbu za akili yako. Kwa hiyo ufalme huu ambao utautangaza utakuwa ndani ya moyo wako, na kujifunza neno na kulielewa na kujua wajibu wako. Ufalme unakuwa ndani ya moyo wako na unakutawala, unakuongoza Na wewe unakuwa ni kiongozi wa watu wengine. Kama ninavyosema, kuna kazi mbili. Kazi yako wewe mwenyewe ya kukusukuma, Roho Mtakatifu akusukume kama alivyomsukuma Zakayo. Lakini ya pili, sasa wewe si ufalme uko ndani ya moyo wako, tumia msukumo huu kuwajali wahitaji. Na ndipo tunapoangalia somo la jana, nasema wewe unakuwa ni barua, kwa sababu watu wanaona amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Mama yule ambaye anaitwa Dorcas alipofariki aliacha barua yake. Watu wakasema, jamani, mama huyu aliyoyatenda ni makubwa, hebu njoo umfufue. Sasa sina hakika mzee Majogoro utanisaidia, manake niko karibu kwenda. Sasa nitakapokwenda sijui utamwambia, sijui nitakumbukwa na nini. Mseme, mzee Kajiru ukaenda angerudi. Labda ongeze na miwa. Kwa hiyo tunao wajibu katika juma hili la maombi, tukumbushwe wajibu wetu kujisalimisha na kujitayarisha na kuhatarisha watu wengine. Ufalme wa utukufu unakuja hivi karibuni. Anakuja. Na hapa tulipo haitoshi. Tunatakiwa kila wakati tuwe tunaongeza. Bahati nzuri Zakayo alipanda kwenye mti, mbinguni nako ni juu huko huko. Anasema kila siku tunatakiwa tufanye nini? Tupande juu na mwisho tuufikie ufalme wa utukufu. Ndugu zangu, kuna mibaraka mingi sana ambayo imeandaliwa kwa sababu yetu katika maisha yetu. Ipo, haishi. Tunatakiwa tuitafute. Zakayo alitafuta mibaraka hii. Hatuelezwi baadaye kwamba Zakayo aliendelea kufanya nini, hatuelezwi. Mimi sijajua, labda wengine wanajua huko, lakini mimi sijajua hiyo. Lakini kunayo mibaraka mingi sana ambayo itatupeleka katika ufalme wa utukufu, na tunauhitaji sana. Katika juma hili la maombi tusogezwe kwenye maandalizi ya ufalme wa utukufu, na haya yaandikwe katika mioyo yetu.
Ninapomalizia somo hili, je, hebu angalia nyuma huko. Zakayo aliangalia nyuma akasema nimemuibia fulani na fulani na fulani. Kwanza wa kwanza tuliyemuibia ni Mungu. Mzee Malongoza inabidi kama fungu la 10 kuna madeni yalipwe. Zakayo alisema nitarudisha mara ngapi? Sasa turudishe. Lakini wengine nikianza kuyakumbuka ya kwangu sijui ni milioni ngapi sasa nitazipatia wapi? Ni kuomba neema tu. Lakini je, kuanzia leo kwenda mbele, Zakayo alisema sitaiba tena na narudisha. Sisi tunasemaje? Sasa kabla ya maombi tutaimba wimbo namba 73. Sio wimbo wa ulioelekezwa hapa, lakini kwangu mimi niona ni wimbo mzuri wa kutuinua tuende juu tufike kwenye ufalme wa utukufu. Lakini kabla ya hapo, napenda kuwakumbusha juu ya sanduku letu lile, sanduku la maombi. Endelea, kama umeshatumbukiza karatasi mara mbili, endelea mara ya tatu, mara ya nne, hata mara saba. Hakuna mwisho. Lakini pia tuwakumbuke wale watu saba. Alafu kuna maombi ya watu wa ulimwenguni ambao tumeelekezwa, na bahati nzuri mkuu wetu wa huduma amesema alishatupelekea, lakini lazima tusisitize. Naona mwenyekiti wangu anasaidia hapo. Kabla ya hayo tukumbushe mambo haya: shukurani na sifa. Katika maombi yetu tusisahau shukurani na sifa ambazo Mungu ametutendea. Lakini tuungame kama Zakayo na tumuombe Mungu atupatie hekima katika changamoto za maamuzi. Changamoto za maamuzi. Watu wanaamua mambo wakati mwingine yasiyokubalika. Lakini kuna yale maombi ambayo niwakumbushie tu, ambayo inabidi tuwakumbuke wenzetu. Na leo sina listi yangu, sio ndefu. Anasema tunaomba kwamba Waadventista wa Sabato wote ulimwenguni wawe tayari kusaidia na kutia moyo wale wote wanaopita katika adha ya maumivu maishani. Tunaomba utupatie ujasiri, ubunifu na roho isiyo na ubinafsi pale jirani zetu wanapokuwa wakituhitaji sana. Ndio hayo mambo ya uhitaji tuliyozungumza. Tunawaombea wale wote walioathirika kifedha kwa sababu ya mabadiliko ya kiuchumi. Tunawaombea wachungaji pamoja na makanisa kupata namna ya kuwezesha waumini kuomba pamoja kwa bidii. Bwana, tunaomba uliunganishe kanisa lako pamoja katika ibada na huduma. Na mwisho kwa leo, tunaomba kwa ajili ya uamsho wa kiroho miongoni mwa vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaohudhuria katika vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ulimwenguni kote. Tunakuomba Bwana wafanye kuwa mabalozi wakereketwa kwa ajili ya Yesu. Sasa leo tunaomba tutumie muda wetu kwenye vikundi, kwa sababu tumeongezeka. Ningeomba tusiwache wanafunzi peke yao, tuchangamane kundi vya watu watano watano. Kanisa letu lina nafasi ya kutosha, vikundi vya watu watano watano, tupate nafasi ya kuomba kwa ajili ya mambo haya, lakini na kujiombea pia. Kabla ya kwenda kwenye maombi, wimbo namba 73. Naona vijana wako imara hapa kutuongoza. Wimbo namba 73. Tusimame ili tuchangamke kidogo.
Nakaza mwendo mbinguni kila siku, napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia.
Nataka niuone utukufu hata mwisho, nitaomba Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu.
Basi tukae kwenye vikundi sasa, na moja kwa moja tuende kwenye maombi. Tafadhali tusisahau kuchangamana na wanafunzi, tuwasaidie, ni watoto wetu.
Siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Brother Eliab, Brother Eliab, you will be giving us an item when you will be dispersing.